Wasanii wa muziki wa kizazi kipya, watunzi wa mashairi, watunzi wa tungo za taarabu pamoja na washairi wengine hapa nchini wamepewa hamasa ya kutengeneza nyimbo na mashairi ya Kiswahili ambayo yatashindanishwa katika tuzo ya kumwenzi mtunzi wa lugha ya Kiswahili nchini marehemu Profesa Ibrahim Hussein aliyekuwa akipigania kuikuza fasihi ya lugha ya Kiswahili enzi za uhai wake. Tuzo hizi zimeandaliwa na shirika la Gatsby Trust ambao wametangaza donge nono la shilingi milioni 2 kwa mshindi pamoja na utambuzi, na mashairi na nyimbo hizi zinaweza kuwasilishwa kwao mpaka Mei 30, ambapo baada ya mchakato mwezi wa 8 kutafanyika sherehe kubwa ya kuwatunza washindi. Kutoka Tanzania Gatsby Trust, mjumbe wa kamati Profesa Mugua Abuso Mulokozi hapa anaeleza zaidi kuhusu ushiriki wa tuzo hizo.
Katika Kiswahili kuna nyimbo kama za taarabu. Kwa hiyo wanaziita nyimbo kwamba hii ni bahari ya wimbo, na taarabu utakuta inakuwa na mistari mitatu kila ubeti. Kwa hiyo inakuwa na beti na kunakuwa na mistari mitatu kila ubeti. Sasa hizo ni nyimbo za kimapokeo katika mapokeo ya Waswahili au katika utamaduni wa Waswahili. Lakini unaweza pia ukatunga nyimbo zinazoitwa za kizazi kipya, kama zile ambazo wanaimba watu wa hip hop, bongo flavor na vijana siku hizi. Hizo pia zinakubalika katika shindano, na ukiziangalia utaona zina tofauti kubwa na zile za taarabu na zile za kimapokeo. Kama nadhani nyie ni vijana wengi mnajua, unaweza kuona tofauti kati ya taarabu na nyimbo za bongo flavor.
Mez B, msanii mkongwe wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini, baada ya kuachia kazi yake mpya na kwenda kwa jina la Shemeji, amesema kuwa amekuwa kimya kwa muda akijaribu kuangalia soko la muziki linakwendaje na kutoa kitu ambacho anaamini kinaendana na mazingira ya sasa. Mez B amesema kuwa kubadilika badilika kwake kumemsaidia kumtengenezea jina kubwa, akikumbuka kazi yake ya Kikuku cha Mama Roda ambayo ndio iliyomweka vizuri katika ramani ya muziki, huku akiwataka mashabiki wake kubadilika na kukubali upya wake. Hapa tumsikilize Mez B mwenyewe akifunguka.
Labda watu naweza kuwachanganya kwa style ya huu muziki ambao nimeufanya, lakini tukikumbuka nyuma kabisa niliwahi kuimba nyimbo inaitwa Kikuku, Kikuku cha Mama Roda. Ilikuwa ni style ya Takeu ambayo kwa kipindi hicho alikuwa anaifanya Mr Nice peke yake. Lakini niliweza kufit nikaimba ile style na watu wakanipokea, na ndo nyimbo naweza kusema ambayo ilinitambulisha kwa kiasi kikubwa sana katika ulimwengu huu wa mziki wa Tanzania na Afrika Mashariki. Naamini wale wale mashabiki wangu wa Kikuku kama vipi ndo wao mashabiki wa Diamond sasa hivi, ndo wao mashabiki wa Alikiba na wasanii wengineo. Kwa hiyo sisi tulivyoanzisha huu mziki tulikuwa katika namna fulani au style fulani ambayo tulikuwa tunafanya mziki, lakini generation inabadilika na mazingira yanabadilika kwa ujumla.
Mtani akijua najua mwenzangu hakika tanichukia, unaniweka kundikani, shemeji unanipa mtihani.
P Square wameendelea kuwa mfano katika kuonyesha wanamuziki njia nyingine za kuongeza kipato chao, na hii ni kufuatia hatua yao mpya na ya kibunifu ya kutengeneza kipindi cha televisheni cha mwendelezo ambacho kipo katika muundo wa katuni chenye visa kuhusu maisha yao. Mastaa hao wamekipatia kipindi hiki jina The Alingos na wamekuwa wakikitayarisha kwa miezi kadhaa sasa, na kwa mujibu wa taarifa za awali mzigo mzima umekamilika na utaanza kuruka hewani hivi karibuni kwa ajili ya burudani zaidi kwa mashabiki wao. Mzigo huu mpya kutoka P Square unalenga zaidi kuwafikia watoto na kuwajengea moyo wa mafanikio wasanii wachanga kwa kuonyesha hali halisi katika mchakato mzima wa harakati za muziki Nigeria, Afrika na duniani kwa ujumla. P Square.
Naitwa Mundo lako Sukamondo nongozoliakana ngubu mwenyewe kabisa. Usiache kutazama E-Newz kwenye EATV kila siku za wiki. Burudani ni sehemu ya maisha yangu. Ala 5. 5 baby.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV. It's everyday Chezea with Dominic Nyalifer. Tunawakilisha katika Ala 5 yetu kama kawaida, kuna brother anawakilisha vizuri EATV kwa style yake nzuri kabisa na picha yake aliyopiga. Anasema mambo vipi EATV? I hope mko fresh. Mimi ni Nas kutoka Arusha Rachuga, na hapa Ala 5 wana wote wa kitaa wanaonifahamu EATV mnatisha. Hala, thank you mshikaji wa sema sana kwa Rachuga brother. Vipi kuna brother mwingine hapa anasema japo picha haijatoka vizuri ila that's all the best I could do.
EATV hala. Thank you, imetoka vizuri mshikaji wangu, unapendeza. Wala. Kuna baby drama ametokelezea katoto kazuri kabisa. Mwah, baby you look good. Anasema shikamoo Uncle Nyalifa. Mimi nasema marhaba. Ni thank you baby kwa shikamoo yako kwa siku nzuri. Anasema naitwa Faith Andrew Mwakuka na pala five mama yangu mzazi Aziza Simba, baba yangu mzazi Andrew Mwakuka, Uncle Bambala Nyembo and mama mdogo Irene Mwakuka wa vyombo vituka Luma. Ujumbe, nawapenda sana na sisi tunakupenda sana baby Faith. Okay, kuna baba mwingine anasema Mange Njile, napatikana mji mdogo Lalago. Nawasalimia watu wangu ndani ya Lalago. Chezea Nyalifa utadeki bahari na utadeki mpaka mwisho wa mwaka, eh? Kuna baba mwingine anasema this is Aaron's family member. Give out to all people watch EATV, especially E-Newz. Nimetokelezea like woo. Chezea this wewe utaumia mwenyewe man. This is crazy. Also, it's me Dominic Nyalifa kama kawaida, basi unaangalia Hala 5 video kwa siku ya leo. Keep it up people and I love you all. Take care and be real. Z. Moto ule ule.
Yeah man, ni wa kusoma hapa. Tunacheki EastAfricaTV.
Hala 5.
Big up sana. Tunawakubali majita wote mnaocheki East Africa, tunawapa hai sana.
E-Newz.